Ebana, kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba nchi ya Ukraine ndiyo nchi ya pili kwa ukubwa, yani kwa ukubwa wa eneo kwa nchi zote ambazo ziko kwenye bara la Ulaya, na huku nchi ya kwanza ikiwa ni nchi ya Russia, Ukraine ni nchi ya pili. Kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho, licha ya kwamba Ukraine ni nchi ya pili kwa ukubwa wa eneo kwa bara la Ulaya, ni kwamba ina ukubwa wa takribani kilomita za mraba 603,628. Lakini pia majirani wa nchi ya Ukraine kwa upande wa kaskazini ni pamoja na nchi ya Belarus, lakini kwa upande wa magharibi inapakana na Poland, Slovakia pamoja na Hungary, lakini pia kwa upande wa kusini inapakana na Romania pamoja na Moldova, lakini pia imepakana kidogo na kando kando au fukwe za Black Sea. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ina nchi ya Ukraine ina takribani watu milioni 43.6 kwa kukadiriwa, lakini pia inapatikana kwenye latitude 49 north, lakini longitude ni 32 news east ndio inakopatikana Ukraine. Na kitu kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba Ukraine rais wake anafahamika kama Volodymyr, ni moja kati ya marais ambao wana historia kubwa, na ni rais ambaye ameanza kuwa mchekeshaji mpaka this time around ni rais wa nchi ya Ukraine. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kama haujafahamu ni kwamba rais wa Ukraine alizaliwa tarehe 25 Januari mwaka 1978, na kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba aliingia ofisini toka tarehe 20 Mei, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2019. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba alioa mwaka 2003 na mke wake anafahamika kama Olena Zelenska, ndiye mke wake, kutokana na kwamba mke wake na yeye ni moja kati ya mtu ambaye amezaliwa tarehe 6 Februari mwaka 1978. Ukiachana na uchekeshaji ni kwamba Rais Volodymyr Zelensky ambaye ndiye rais wa Ukraine this time around amewahi pia kuwa mtumishi wa umma, na hiyo ilikuwa ni kuanzia mwaka 2018 kabla ya kuwa rais, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2019. Elimu yake ni kwamba amesomea kwenye chuo ambacho kinafahamika kama Kiev National Economic, na hicho chuo kilianzishwa mwaka 1906, ndiko rais aliko pursue degree yake, na amepursue degree kwenye masuala ya siasa. Sasa kikubwa ambacho unabidi ukifahamu, tasnia yake ya uigizaji Rais Volodymyr ni kwamba alianza akiwa na miaka 17 pale ambapo alishiriki katika shindano fulani hivi la kusaka vipaji ambalo linafahamika kama KVN, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1997 na aliweza kushinda. Sasa ndipo alipoanzisha safari yake ya kuwa comedian, na mafanikio makubwa aliyapata kuanzia mwaka 1998 mpaka mwaka 2013 kwa akiwa ameweza kuonekana kwenye michezo tofauti tofauti ya TV. Sasa kunavyo vitu vingi ambavyo vinaendelea vikimhusisha Harmonize na hili swala ambalo linaendelea huko, na nataka nikusogeze na kile kitu ambapo kina happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile mfuatilizo zote kale ambazo umekuwa ukistahili kuzipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzipata kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiandaa zile mfuatilizo zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till the next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa tukiuleta. Lakini by the way, kabla sijaweza kwenda mbali, shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mkishow love kwenye comment section, na pia mmekuwa mkishare kazi zetu, tuna appreciate kile kitu ambacho mnakifanya na we do say thank you, na let us continue with that such kind of spirit ya kuweza kutusupport. Hizo support zinatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and powerful, na tunaendelea kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. Ebana, toka zimeanza tofauti kwenye hiyo nchi ambayo nilikuwa nakutajia ni kwamba zimekuwepo maneno mara kama kuna mtu ambaye ana uzoefu as you know kwamba Harmonize amekuwa akijiita jeshi, Watu wengi wamekuwa wakimtania na kusema kwamba inabidi aende kusaidia kwa kile ambacho kinaendelea, lakini hatujaweza kusikia kauli yoyote kuhusiana na mtu mzima Jeshi. Ni kwamba this time around mtu mzima Jeshi, ukimzungumzia Jeshi unamzungumzia hitmaker wa ngoma ambayo inafahamika kama Omoyo Remix, moja kati ya ngoma ambazo amemtupia amerudia remix ya mama ambaye anafahamika kama Jenny Miso. Nyimbo hiyo imetoka wiki mbili zilizopita katika mtandao wa YouTube, ina viewers zaidi ya milioni 2,100,000 katika mtandao huo, huku ikiwa imepata likes zaidi ya 40,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3. Comments zaidi ya 4,300 pia zimeweza kuidondokea, huku ikiwa imekaa namba 3 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba this time around mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal yuko busy sana na Afro East Carnival ambayo itaenda kwa happen maeneo ya Tabata Shule, na itakuwa ni kuanzia siku ya tarehe 4 na tarehe 5, lakini as we all know kwamba siku ya tarehe 4 mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal tayari ameshatangaza kuachia goma lake ambalo yeye kama yeye anasema kwamba ni wimbo wa mwaka. So let us wait for the Friday, na Friday hiyo hiyo ndiyo siku ambayo mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, ndiyo siku rasmi ambayo yeye anaenda kulaunch, inafahamika kama extended playlist. Anaenda kulaunch extended playlist yake ya kwanza toka anze muziki, na anasema ndio extended playlist au EP ambayo itaweza kumletea mafanikio makubwa kama ambavyo amedai. Anadai kwamba ametumia akili nyingi na nguvu nyingi katika kutengeneza EP hiyo. So let us wait for the EP from Diamond Platnumz, na tunategemea kwamba huenda itakuwa ni bora, lakini pia tunategemea ngoma ambayo wengi wameanza kutabiri kwamba inaitwa Balesa ya mtu mzima Harmonize. Tunategemea aweze kuirelease na itakuwa ni Friday ya March, Friday ya tarehe 4 March 2022. So let us wait and see what happen, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize tayari ameshakusanua na wasanii ambao wataweza kuhusu katika tamasha hilo la Afro East Carnival ambalo litafanyika maeneo ya Tabata Shule, lakini pia ameshakutajia list ya wasanii ambao watahusu kwenye tamasha hilo siku ya kwanza ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 4, lakini pia kuna wasanii ambao watahusu kwenye tamasha hilo siku ya tarehe 5 na ambayo itakuwa ni kilele cha tamasha hilo la Afro East Carnival. Pia amechukua nafasi ya Instagram kuweza kuomba radhi kwa watu kwamba haitaweza kuwa siku tatu kama ambavyo ilikuwa planned before kutokana na sababu mbalimbali ambazo ziko nje ya uwezo wake. So let us wait and see what will happen. I got no more words, but what I can say, I do say thank you for each and everything. Let us continue with such kind of spirit, tuendelee kusapotiana. Support zinatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated and powerful. Tunaendelea kuletea kile kitu ambacho unastahili kukipata. Thank you.